Donda sugu, huku kisa cha hivi karibuni kikiwa cha ekari zaidi ya 5 za mihogo kuharibiwa na ndovu. Waathiriwa wanaitaka serikali kuharakisha zoezi la kuwalipa fidia. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mariwenyi, eneo bunge la Mwatate.
Naam, kwa muda wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wamekuwa wakilalamikia swala zima la kero la uvamizi wa wanyamapori, ambapo wamekuwa wakihesabu hasara kwa mifugo yao na pia vile vile mimea yao. Na kisa cha hivi karibuni ni cha Carlos Lenjo ambaye takriban ekari 2 za mihogo imeweza kuharibiwa na ndovu, na sasa tutapata kauli yake.
Mara ya kwanza waliingia wakakula, kulikuwa na tikiti maji wakakula zote wakamaliza. Ilikuwa na migomba ambayo tayari ilikuwa tayari imebeba ndizi pia wakasafisha. So hii ni mara ya pili. Ukiangalia pande ile pia wamevunja fence ambayo pia nimegharamika kuitengeneza. Lakini kuna namba ambayo tumepewa, hiyo namba ya 20#202*09#. Na tumepiga hiyo namba na tumepokea response kwamba wanakuja. Lakini kufikia masaa haya ni saa hii karibu saa ngapi? Saa 10 bado hawajafika, tunawasubiri. Lakini tungelomba tu serikali ituangalie, maanake sasa haya mashamba yetu tuko nayo, kitu cha kwanza hayana title deed.
Maana mahindi ukipanda rarely utapata utavuna, labda mvua iwe nyingi sana ndo unaweza kuvuna, lakini kitu kinastahimili hapa ni kama hiyo kasaa nini mhogo na mbaazi, ambapo sasa kama sisi ni mihogo imeharibiwa around 2 acres ya mihogo ambayo ilikuwa imepandwa, na hii ni mbegu yenye tulinunua kutoka different areas, like nyingine ilitoka Tanzania, nyingine Taveta, nyingine Kilifi, nyingine Kwale, ambapo yote imeharibiwa hapa. Na sasa na ukikadiria ile hasara ya kuweka maji, maana maji tunanunua na watu tunawalipa ili waweke maji. Sasa fence pia wamebomoa, na sasa tutashindwa, tutakaa wazi siku ngapi tukingoja KWS ije ifanye assessment, maana tuli expect by morning around by 9 10 wamefika wameassess, ili tuweze hata sisi kuziba hiyo fence, kwa sababu hatuwezi kaa wazi. So tunataka serikali iwajibike kwa swala hili in response.
Hapa kumekuwa na tatizo kubwa sana, mara kwa mara tunasikia ndovu wanakuja, tunasikia hata karibuni kulikuwa na mambo na nyati ambao walikuja na hata mtu mmoja akajeruhiwa. Ilikuwa ni sikitiko kubwa sana, na ni ombi letu kwamba serikali tunaona kwamba wanajali sana wanyama kuliko wanadamu, na huyu mwanadamu ndiye alipewa uwezo mkubwa kuliko hawa wanyama.
Naam, hicho ni kilio cha Carlos Lenjo hivi sasa akiomba shirika la wanyamapori humu nchini KWS, vile vile pia viongozi waweze kuingilia kati kuona jinsi ambavyo wataweza kunusuru baadhi tu ya wakulima ambao hivi sasa wanaathiriwa na swala zima la wanyamapori. Nikiripotia KTN kutoka kijiji cha Mariwenyi, eneo bunge la Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Tukitoka Mariwenyi tuelekee Mombasa, huku mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiendelea miongoni mwa waumini wa Kiislamu ulimwenguni.